Tumepokea hizi taarifa za msiba kwa masikitiko makubwa, maana tulikuwa tunaishi nao vizuri. BIRTHDAY ya Mama Lulu Diva mwisho ya mwaka huu tumeshiriki, lakini ndiyo.
Mlienda kabisa nyumbani pale.
Lakini sasa tulipopata hizi taarifa tumesikitika, tumepata maumivu kwa sababu tulikuwa tunaona kwa namna gani Lulu Diva anampenda mama yake, yani anamjali. Kwa hiyo yani kama msichana mwenzetu, binti mwenzetu anavyoondokewa na mama yake, na sisi tunakuwa tunaumia kwa sababu na sisi pia tuna wazazi. Ila Mungu amsaidie, ampe nguvu, aendelee kuwashinda majaribu, atafika tu.
Okay. Kuna namna yote mlikuwa mnaonana nao, mnazungumza nao, labda mnasalimiana kama majirani?
Kama inatokea Lulu Diva labda anatoka hivi, anasalimia vizuri tu. Sema ila mamake ndio kwa sababu ni vile hali yake muda mwingi alikuwa yupo ndani tu.
Lakini kuna namna yote labda ile siku ya birthday mliweza kuzungumza nao, aliweza kuzungumza chochote au kuna chochote ambacho mlikiona labda kuonyesha upendo kwake?
Ndio, manake kama ya mwaka jana ukiachana na mwaka huu. Baada yani sherehe kwenda iendaenda mwishoni tuliingia. Wadogo zetu wengine walipata maputo, walichezea hivyo yani tuna enjoy kidogo, yani tuna enjoy sana. Unapona msanii naye hivyo wakati mwingine yani hata tunaingia ndani kwake, tunajisikia faraja.
Okay. Okay, tumesikia kwamba mlikuwa kuna vitu vingine wanawapeni. Ulikuwa unawapa nini? Jirani mwema. Nikibaki nini? Yeah, kweli kabisa.
Labda kwa mfano kama hivyo kwenye birthday kuna mishumaa hivi wadogo zetu walichukua mishumaa special hivi ipo kama unaweka mabetri inakata, mingine ipo mpaka leo bado tunayo. Wengine watoto walikula hivyo.
Kwenye issue ya upendo umeizungumza sana namna Lulu Diva alivyokuwa anampenda mama yake. Kwenu imeacha ujumbe kiasi gani?
Yaani kwa upande wetu sisi ikizungumzia sana sisi wasichana imeonyesha kwa namna gani yani tuwapende sana mama zetu. Amepambana naye sana mama yake. Anampenda, anamlisha wakati mwingine. Wakati mwingine hata kwenye simu tunaona hata kama hatufiki nyumbani kwake, lakini kwenye simu tunaona, maana muda mwingi pia tunamfuatilia. Anamlisha, anaimba naye, anacheza naye hivyo. Hata sisi kama mama zetu wapo kwenye hali hiyo wazima, tufurahi nao, tuimbe nao, tucheze nao hivyo. Yaani tuwapende wazazi wetu kiukweli. Yaani tumeumia sana.
Poleni sana kwa msiba.
Asante, asante.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Dada Blandina Frank.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.